Ni wewe, sio mimi. Mimi nimeonyesha namna gani nilivyofikiri, namna gani nilivyopata jawabu, na ni viungo gani nilivyovitumia kuweza kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu na hatimaye ukaandika mstari mmoja. Kuna waliochukua miezi mitatu, kuna waliochukua wiki, kuna waliochukua siku chache zaidi. Kama huyu ambaye nimerusha kipimo chake, nilimuuliza, dada yangu, umenitumia kipimo, umekunywa dawa kwa muda gani? Kanambia, kaka, Mungu akubariki, nimekunywa dawa kwa muda wa wiki. Nimemwambia endelea hadi mwezi mmoja na wiki moja. Kwa hiyo nitarusha tena, lakini sintorusha kwenye magroup, nitapeleka YouTube, Facebook na Insta. Sasa hivi ni muumini wa kuwatizama baadhi ya watu, lakini nimefungua milango wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa siku ya Ijumaa. Usinitafuti Ijumaa. Ijumaa usinitafuti, hutonipata. Nawapokea wachache sana kwa appointment siku ya Ijumaa. Siku zote sina appointment, lakini Ijumaa na appointment. Siongei na mtu Ijumaa bila appointment. Kwa hiyo usijihofu, sio mimi nimesoma, sio mimi ni mwiba, njoo mezani kama una taaluma hiyo. Njoo mezani, tukae mezani. Watanzania watajua nani msomi, nani mwenye tafiti bora zaidi. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya machache niliyobahatika kuyasema katika siku ya leo. Nasubiri hoja, nasubiri tafiti wakati wowote, saa yoyote, na naendelea na tafiti zangu. Sasa hivi nimehamia kwenye tafiti za vipimo, kuvisoma vipimo, kuvichunguza vipimo kwa ufanisi zaidi. Huko nyuma nilikuwa nafanya kama masihara, lakini sasa hivi nimeweka mizizi yote kwenye vipimo. Na nagundua vitu vingi sana ambavyo kwa kweli unawezaje kunambia ni thamini baadhi ya maprofesa wa Tanzania? Unawezaje kama vipimo vinasema hivyo? Sitakuwa na kichaa. Nitamheshimu mtu kama anajiheshimu, lakini si kwa sababu eti dokta, profesa. Utakuja, nitakusikiliza, likiwezekana nitalijibu, tutafahamiana, lakini sipapariki kwa kumwona eti mi I'm doctor, si professor, si.